Kinachoendelea, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kwenye uwanja wa kivita, kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Anachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua, na taarifa hizi kwa asilimia kubwa vyombo vya habari vya kimagharibi vinajaribu kuficha au kufifisha, lakini unakuja wakati ambapo vyombo hivi vya habari vya kimagharibi vitazungumza ukweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na hii ni kwa sababu ya yule ambaye anatoa sapoti kutazamiwa kuweza kubadilika hivi karibuni mara baada ya uchaguzi wa Marekani kuweza kufanyika. Na nikwambie vikosi vya Ukraine vimo kwenye makabiliano makali na wanajeshi wapatao 50,000 wa Urusi kwenye mkoa wa Kursk, na hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Jumatatu na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kumbuka tangu tarehe 6 Agosti 2024 ambapo Ukraine aliweza kufanya uvamizi katika eneo la Urusi, amepata vifo vingi sana vya wanajeshi wake. Zaidi ya wanajeshi 30,000 wameweza kuuawa katika eneo lile, na wanajeshi hao ni wale the best ambao waliwatoa kutoka maeneo mengine na kuweka nguvu pale, huku lengo kuu lilikuwa ni kumlazimisha Putin kuja kwenye meza mazungumzo endapo angeweza kukamata mkoa wa Kursk. Sasa Rais Zelensky ameongeza kwamba Ukraine itaimarisha vikali safu yake kwenye maeneo ya Pokrovsk na Kurakhov mashariki ambako mapigano yamepamba moto. Kwingineko pia watu wasiopungua 7 wamejeruhiwa kwenye shambulizi la kombora la Urusi katika mji wa Kryvyi Rih kusini mashariki mwa Ukraine. Mji huo ndiko anakotokea Rais Zelensky. Kiongozi huyo amesema Urusi inatafuta kuendeleza vita na kila shambulio linaashiria kuwa Moscow haiko tayari kwa suluhisho la kidiplomasia. Zelensky amerejelea wito wake wa kupatiwa silaha zaidi ili kuitetea nchi yake dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Vile vile, Urusi na Ukraine zimeshambuliana vikali usiku wa kuamkia Jumatatu kwa idadi kubwa za drone tangu kuanza kwa mzozo wa kivita baina ya nchi hizo mbili. Mashambulizi hayo yanafanyika licha ya mazungumzo yanayoripotiwa kufanywa baina ya Putin na rais mteule wa Marekani Donald Trump, ripoti ambayo Urusi wanasema sio ya kweli kwamba Putin hajashika simu yake kuweza kuzungumza na Donald Trump. Mashambulizi ya anga ya Urusi yamewaua watu watano kusini mwa Ukraine siku moja baada ya Moscow na Kiev kuanzisha mashambulizi ya drone katika usiku mmoja. Kulingana na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine, Urusi ilirusha droni zipatazo 145 kuanzia usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, ikiwa ni zaidi ya usiku wowote katika mzozo huo. Urusi pia nayo imedai kuzidungua ndege 34 zisizo na rubani za Ukraine zilizoilenga Moscow siku ya Jumapili, ikiwa ni jaribio kubwa zaidi la kushambulia mji mkuu huo tangu kuanza kwa vita mwaka 2022. Haya, tukiendelea na taarifa nyinginezo katika uwanja wa kivita, nikupeleke kutizama ripoti katika mkoa wa Kursk ambapo huko vita vinaendelea baina ya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo kubwa zaidi ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 300 kwenye eneo la Kursk katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Na kwa ujumla ni kwamba Ukraine amepoteza zaidi ya wanajeshi 31,390 tangu mapigano yaanze. Vile vile vitengo vya kundi la mapigano la kaskazini la Urusi vimeendelea na mashambulizi yao na kuyashinda makundi ya Kiukraine karibu na makazi kadhaa katika mkoa wa Kursk. Kundi la vita la Urusi kaskazini limezuia mashambulizi 6 kuelekea makazi ya Darino, Nikolayevo Darino na Novoivanovka. Vile vile vitengo vya kikundi cha vita viliendelea na shughuli za kukera zikishinda fomu za Kiukraine kwenye maeneo ya makazi ya Darino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Darino na Novoivanovka. Ndege za kimbinu pia za Urusi na silaha zilishambulia makundi ya wafanyakazi na vifaa vya Kiukraine kwenye mkoa wa Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, nikwambie jeshi la Urusi linaendelea kupata mafanikio kwenye mkoa wa Kharkov ambapo Kupiansk iko baada ya kukomboa makazi ya mto Kolesnikovka. Vital Ganchev, mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa mkoa wa Kharkov, anasema siku ya Jumatatu Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza ukombozi wa Kolesnikovka, na Ganchev pia aliongeza kuwa hali katika makazi mengine yaliyokombolewa hapo awali ni hatari. Tunatafuta raia huko ili kuwapa msaada muhimu wa matibabu, aliweza kubainisha. Vile vile wanajeshi wa Urusi waliikomboa jamii ya Kolesnikovka katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Wanasema vikosi vya vita vya magharibi vimekomboa makazi ya Kolesnikovka katika mkoa wa Kharkov. Vile vile kundi la vita la Russia kaskazini limesababisha vifo vya takriban askari 95 wa Ukraine na kuharibu vitu mbalimbali vya Ukraine karibu na makazi ya Volchansk, Olkhovka, Alexandrovka, Yote hayo ni maeneo yaliyopo kwenye mkoa wa Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita kwingineko ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine karibu hawana vifaa vya kijeshi vilivyosalia karibu na Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Shukrani kwa vikosi vya ndege vya Urusi. Kanali Vital Kislov, mtaalamu wa kijeshi kutoka Donbas, anasema kupitia kituo cha TV cha Solovyov Live. Namnukuu, adui hana vifaa katika eneo hili, kwani ilichukuliwa na askari wetu wa miavuli na wadunguaji wetu hatua kwa hatua wanatunza silaha pia wanazozipata. Aliongeza kuwa regiments za anga za Urusi karibu na Chasov Yar zinafanikiwa kufanya shughuli za mapigano kwa msaada wa vitengo vya kujitolea. Vilevile jeshi la Ukraine litajaribu sana kutoa upinzani kwa vikosi vya Urusi katika wiki zijazo karibu na Krasnoarmeysk, ambapo Ukraine wanaita Pokrovsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk, lakini nafasi yake ya kujenga ulinzi thabiti inaonekana mbaya. Mtaalamu wa kijeshi wa Donbas, Kanal Vital Kislev, anasema katika uwezekano wote jeshi la Ukraine litapoteza eneo la Pokrovsk katika siku za usoni. Upinzani huko utakuwa mkali, lakini kurudi nyuma kwa ngome katika wiki chache tu kuna karibia. Adui hakika atarudi nyuma. Alifafanua kuwa kwenye eneo tambarare kwenye eneo hili jeshi la Kiukraine halitaweza kushikilia kwa muda mrefu na litalazimika kurudi nyuma. Mbali na hilo, Kislev aliongeza jeshi la Kiukraine linakosa wafanyakazi na vifaa vya kuweza kubakiza eneo hilo. Vile vile vikosi vya Urusi vinasonga kwa kasi katika pande saba kwenye sehemu ya Avdiivka ya mstari wa mbele kuelekea mji wa Krasnoarmeysk unaoitwa Pokrovsk nchini Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kanali Vital Kislov, mtaalamu wa kijeshi wa Donbas, anasema tunaongeza kasi ya mapigano. Operesheni kubwa za mafanikio zinawafanya adui kurudi nyuma katika eneo la Kupiansk na eneo la Avdiivka kuelekea Krasnoarmeysk. Maendeleo yanajitokeza haraka kwenye eneo la Avdiivka. Kwa kweli askari wanahamia pande saba ikiwa ni pamoja na Pokrovsk na Kurakhovo kuikomboa Selidovo na kupigania Toretsk na kutoka huko kaskazini Kislov. Kulingana na yeye, kusonga mbele kwenye eneo la Avdiivka kunawezesha vikosi vya Urusi kuelekea mji wa Zaporizhzhia ambapo jeshi la Ukraine lina kambi muhimu ya mashambulizi ya kukabiliana na Berdyansk, Crimea na Mariupol. Vile vile vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimefanya mashambulizi kwa kutumia zaidi ya droni 19 katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi siku iliyopita na kuua mtu mmoja huko Shebekino. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anaripoti kupitia Telegram. Vile vile ujasusi wa kijeshi wa Ukraine inaelezwa kwamba ulimpa rubani wa kikosi cha wanaanga cha Urusi wa helikopta vita kielektroniki kati ya dola 600,000 na 750,000 kwa kuiteka nyara ndege hiyo na kuisafirisha hadi Jamhuri ya Czech, kituo cha television cha Rossiya 24 kimeripoti. Sergei, mfanyakazi wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine, alimpa rubani kati ya dola 600,000 hadi 750,000 kuiteka nyara helikopta hiyo na kuleta familia yake Jamhuri ya Czech kwa makazi ya kudumu. Awali walipanga kupitia Uturuki hadi Poland au Latvia, kutoka huko hadi Ukraine na kisha hadi Jamhuri ya Czech. Mwandishi huyo pia aliripoti kwamba afisa ujasusi wa Ukraine alipata nambari ya simu ya mke wa rubani na kumshawishi kuondoka Urusi kabla ya helikopta hiyo kutekwa nyara. Hizi ndizo njia za kawaida za huduma ya siri ya Kiukraine, kisha kudanganya kwa kuchukua mateka wa familia ya rubani. Sergei huyu pia alipendekeza kuwapa sumu wafanyakazi wa helikopta ambayo ilikuwa na watu watatu. Sergei alituma kichocheo halisi cha sumu, mchanganyiko wa dawa za matibabu ambazo zinaweza kununuliwa katika duka la dawa la kawaida. Afisa huyo wa Ukraine alipendekeza pia mchanganyiko huo uwekwe kwenye chupa ya utupu kwa ajili ya chai ambayo wafanyakazi wangekunywa wakati wakifungua kinywa kabla ya safari ya ndege. Operesheni ya kupotosha adui ilifanywa na huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi tangu Novemba 2023. Hapo awali ofisi ya waandishi wa habari ya FSB ilisema kwamba ilizuia operesheni ya kijasusi ya kijeshi ya Ukraine ya kuteka nyara helikopta ya vita vya kielektroniki ya jeshi la wanaanga la Urusi. Kama matokeo ya kazi ya maafisa wa ujasusi wa Urusi, maeneo ya vituo vya ulinzi wa anga vya Kiukraine na vitengo vya vikosi vya jeshi la Kiukraine vilifunuliwa na baadaye kushambuliwa. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.